Leo ndani ya Jua Kali tunaweza kushuhudia matukio mbalimbali. Tunamuona Michael akiwa na mama yake jikoni. Tunamuona Michael anaongea na mama yake, anamwambia mama, sisi wanaume huwa tunapambana sana, vita vyetu ni vikubwa sana. Mama Michael anamwambia, mwanangu, nikwambie kitu, kama kuna kitu kipo rohoni mwako bora ukitoe kuliko kuacha kitu rohoni, ukawa na kitu rohoni. Yaani kama kuna kitu chochote kinakusumbua mwanangu, ongea kuliko kukiweka rohoni. Anamwambia na ndio maana wanaume wengi wanakufa na presha kwa sababu ya kuhifadhi vitu rohoni. Unatakiwa mwanangu uongee, kama kuna jambo lolote wewe ongea. Anamwambia alafu kuhusu swala la mke wako Mary, hizi kelele kelele zake wakati mwingine unatakiwa uzipuuze. Anamwambia ukiona anakusumbua wewe mchukue Frenki, cheza na Frenki, mtoto wako ndo faraja yako kubwa. Ukiona kwamba Mary anakusumbua sumbua, wewe mchukue mtoto, wewe cheza naye. Lakini pia vile vile tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunaona kwamba bado utambulisho unaendelea. Tunaona kwamba profesa anamkaribisha Maria, anamwambia karibu sana Maria katika familia ya Profesa Mazengo. Anamwambia hii ndio familia ya Frenki, kwa hiyo karibu sana. Anamwambia kwa kweli nyie watoto mna usiri mkubwa sana, sikutegemea kama ni Maria huyu huyu, lakini niseme tu ya kwamba karibu sana nyumbani na hii ndio familia ya Frenki. Tunaona ya kwamba familia wanafurahi kusikia vile maneno yale kutoka kwa profesa, wanapiga vigelegele. Maria anamjibu baba ake Frenki, anasema asante sana baba, nashukuru baba. Lakini pia tunamuona Frenki anasema kwamba Maria, hii ndio familia yangu, naomba nikutambulishe mtu mmoja mmoja ili uweze kuwatambua vizuri. Anamwambia unamuona yule pale ni bibi yangu, ni mke mwenzio, anaitwa Bibi Pamela. Anamwambia na yule kule unayemuona ni Bibi Ana, ni kipenzi cha moyo wangu. Anamwambia na huyo hapo ni mama yangu Gloria, na huyo hapo mwingine ni baba yangu Profesa Mazengo, na huyo hapo ni Auntie Zai. Anamwambia huyo mwingine ni dada yangu Ana, mnafahamiana. Huyo mwingine ni kaka yangu Bili, mnafahamiana. Na pia huyo hapa ni Juma. Anasema na huyu unayemuona hapa jamani, familia yangu, huyu mnayemuona hapa ni Anita, ni mdogo wake na Maria. Anamwambia jisikieni mko nyumbani, jisikieni mko huru, hapa ni nyumbani. Maria anasema anashukuru sana. Tunamuona Maria amepokelewa vizuri nyumbani, amekaribishwa vizuri na familia ya profesa. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Mr. Thomas, huku alikomwacha Vivian. Tunamuona Vivian anafikiria, anasema kweli huku kwenye miti hakuna wajenzi. Sijui Maria kampa nini huyu baba, mbona hajielewi? Tunaona kwamba Vivian anafikiria, anasema yani huyu baba ana kila kitu. Anasema jamani, Maria sio wa kumsumbua Thomas kiasi hiki. Hebu angalia hii nyumba ina kila kitu, nyumba nzuri. Anasema anaishi maisha mazuri. Anasema Maria amempa nini Thomas? Amempa nini huyu baba mpaka huyu baba anachanganyikiwa kiasi hiki? Lakini wakati Vivian anaendelea kufikiria ama kutafakari kwamba ni kitu gani Maria alichompa Mr. Thomas mpaka Mr. Thomas anachanganyikiwa kiasi hicho, tunamuona mwanae Felix anatoka chumbani. Anasema hey Vivian. Tunaona ya kwamba Vivian anashangaa kumuona Felix. Tunamuona pia mke wa profesa, yani Gloria, anasema kwamba tumeshatambulishana, tumeshajuana, mimi kwa upande wangu nimefurahi sana. Anasema sasa tunaomba Frank na Maria mtuongoze kwa ajili ya kwenda kupata chakula, maana chakula tayari. Tunaona wote wananyanyuka wanaenda kwa ajili ya kuchukua chakula. Lakini wakati wanajiandaa kwenda kwa ajili ya kuanza kula, tunamuona Mr. Thomas anaingia kwa kina profesa, anasema jamani, habari zenu? Nimechelewa sana, samanini, lakini Najua nimefika hapa kila kitu kitakwenda sawa. Tunaona pale Frank anafurahi kwa ajili ya kumuona Mr. Thomas na wote wanafurahi kwa ajili ya kumuona Mr. Thomas. Mr. Thomas anamwambia Frank, jamani mniwie radhi, nimechelewa sana kwa sababu ya mambo mengi. Anasema mniwie radhi. Anasema mniwie radhi sana. Tunaona kwamba Frank anamwambia wala usijali, hamna shida. Tunamwona Frank ananyanyuka, anamshika Maria kwa ajili ya kwenda kupakua chakula. Na pia tunaona watu wote wameenda kwa ajili ya kupakua chakula, lakini tunamuona Profesa amebaki pale sebleni na Mr. Thomas. Tunakuja huku nyumbani kwa Mr. Thomas, tunamuona Felix anamwambia Vivian, mbona umeshtuka sana kuniona? Kwa nini umeshtuka? Vivian anasema ni kweli nimeshtuka, maana sikujua kama kuna mtu humo ndani. Anasema muda niliokuja nimepika, nimekuja muda mrefu na wala Mr. Thomas hajaniambia kwamba kuna mtu yoyote humo ndani, kwa hiyo ndio maana nimeshtuka kukuona. Felix anamwambia nilikuwa ndani. Anamwambia na mimi mwenyewe nimeshtuka kukuona hapa, maana sijawahi kukuona ukija nyumbani na umetupikia mapochopocho, kuna nini hasa? Vivian anasema ni kweli, lakini leo nimekuja kwa sababu nilikuwa nina maongezi na bosi na ameniambia anatoka, kwa hiyo namsubiri aje tuongee. Felix anasema sawa, hamna shida. Felix anamwambia lakini isije na wewe ikawa ni mmoja wa wanawake ambao wako kwenye orodha ya Mr. Thomas. Tunaona Vivian anashtuka kuambiwa vile na Frenki, anaduaa, anamwangalia Frenki. Pia tunamuona Judith akiwa na Mama Luka, anamwambia mama, sikustahili kabisa kukimbia kwenye hii nyumba. Anasema ingetakiwa niendelee kuwa hapa, ningeendelea kumzoea kama kakaangu, lakini sasa hivi kwa kuwa niko mbali naye ndo nazidi kuumia zaidi. Anamwambia mama, sijui nikuelezeje ili unielewe. Mama Luka anamwambia Judith, kwa hiyo unatakaje mwanangu? Kwa sababu mimi nishakuambia kila kitu. Anamwambia hebu niambie mwanangu, wewe unatakaje? Judith anasema mama, ni kuniombea tu ili haya maumivu yaondoke na nimuone Luka kama kakaangu kweli. Anasema hilo ndio kubwa kwangu. Mama Luka anamwambia nakuombea kila wakati na ninaamini Mungu atatenda. Judith anasema mama, asante sana, acha nikakupikie maana sasa hivi ni mchana huu, kisha niondoke. Mama Luka anamwambia hapana, wewe usijali, mimi nitapika. Judith anamwambia hapana mama, ngoja nikakupikie. Tunaona Judith ananyanyuka kwenda kumpikia Mama Luka. Lakini wakati ananyanyuka tunaona Mama Luka anaongea, anasema wewe Mungu wangu. Tunamwona pia Felix anamwambia Vivian pole. Anamwambia nilikuwa nakutania bwana, maana naona hilo jicho lilonikata. Anamwambia pole, nilikuwa nakutania. Vivian anamwambia Felix, naomba tuheshimiane, naomba tuheshimiane, maana mimi sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Anamwambia Felix, sitaki mazoea, naomba tuheshimiane. Felix anamwambia Vivian, naomba usinirudishe nyuma. Anamwambia ni kitu gani unataka nikwambie? Ni heshima ipi unayotaka mimi nikuheshimu? Anamwambia na wewe ulikuwa unajua kila kitu kuhusu mimi na Maria. Ni heshima gani hiyo ambayo unataka nikuheshimu? Vivian anasema Felix, hayo ni mambo ya zamani na yameshapita. Anamwambia tunayazungumzia ya nini hayo? Hayo ni mambo ya zamani. Hebu tuendelee na maisha mengine. Hayo ya zamani tuachane nayo. Felix anamwambia kwa taarifa yako mambo ndo kwanza mabichi, ndo kwanza yameanza. Anamwambia kilichopo mimi na wewe kwanza tule, alafu kisha tutakaa chini tuzungumze. Anamwambia maana anachokitafuta Maria kwenye familia yetu ni kutuangamiza na kututeketeza. Anamwambia yani nina mengi sana ya kuongea na wewe, tuendelee kwanza kula. Tunaona kwamba wanaendelea kula.
Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Profesa, tunaona ya kwamba wanaendelea kula, wanaendelea kusherehekea, lakini tunamuona Profesa akiwa na Mr. Thomas. Tunaona anamwambia Mr. Thomas, yani unakuwa unalijua hili na umelinyamazia kimya. Mr. Thomas anamwambia sasa mimi ningefanya nini? Anamwambia mimi ningefanya nini? Profesa anasema yani mimi nashangaa kwa nini Maria, kwa nini? Mr. Thomas anamwambia Profesa, tafadhali punguza jazba, punguza hasira. Anamwambia tutaharibu. Anamwambia hebu tuungane na wenzetu kwanza kwenye chakula, alafu baadaye tutajadili, si ni watu wazima, tutajadili. Tunaona kwamba Profesa anashangaa, anasema kwa nini? Ina maana ulikuwa unajua hili na unanyamazia. Lakini tunaona Mr. Thomas anamtuliza, anamwambia hebu tuungane na wenzetu kwanza kwenye chakula, baadaye tutakuja kuongea hili swala. Tunaona nao wanaenda kujumuika na wenzao kwenye chakula. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa kina Luka, tunamuona Luka naye ameshatoka kanisani, amefika nyumbani, anamwambia mama yake habari za kanisani. Moja ya habari anazompa mama yake ni kuhusu kutambulishwa ama kuibariki uchumba wa Maria. Anamwambia mama, Maria leo kaja na mchumba wake kanisani, wamekuja kwa ajili ya kubariki uchumba wao. Mama yake anashangaa, anamwambia Maria, anamwambia ndiyo. Na pia tunamuona wakati wanaendelea kuongea, tunamuona Judith naye ameshamaliza kupika chakula, anakileta mezani. Baada ya kuleta chakula mezani, kuandaa chakula, anaaga, anamwambia Mama Luka naondoka. Mama Luka anamwambia sasa unaondokaje wakati umeshapika chakula? Kaa basi tule. Tunaona Judith anamwambia hapana mama, mimi nilikuwa naonja onja huko jikoni, kwa hiyo wewe endelea kula. Tunaona Judith anaaga, anaondoka. Kwa hiyo pia tunamuona Luka anashangaa, anasema ila mama tumzoee Judith maana bado ana akili ya kitoto, kwa hiyo tumzoee tu. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa Profesa, tunamuona mke wa Profesa anasema nimefurahi sana Maria kukuona, maana nimeongeza mtoto kwenye familia yangu. Anasema nimefurahi sana kukuona. Maria anasema hata mimi nimefurahi sana kukuona mama yangu. Anasema asante mama, ubarikiwe sana. Tunamwona mke wa Profesa anasema mbarikiwe sana na muende salama. Lakini pia tunamuona Frenki anamwambia nenda basi kamuage baba. Tunaona ya kwamba Maria anaenda kumuaga Profesa. Lakini tunamwona Profesa yuko na Mr. Thomas bado anaendelea kuongea. Maria anasema baba, asante, sisi tunaondoka, tunashukuru sana. Profesa anamwambia Maria, huwezi kuolewa na Frenki. Anamwambia hilo sahau kabisa, unapoteza muda. Tunaona ya kwamba Maria anashtuka kwa kuambiwa vile na Profesa. Ni nini kitaendelea katika mwendelezo ujao? Usikose kufuatilia hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Na kama bado hujasubscribe chaneli hii, hakikisha ya kwamba unasubscribe.